Hafla ya mazishi katika kijiji cha Kanjagathi huko Gatanga, kaunti ya Murang'a ilisimamishwa baada ya mke mwenza kupata agizo la mahakama akitaka swala la urithi liwekwe wazi kati ya familia hizo mbili. Mary Nyambura na Wilson Gakunyi ambao ni wana wa mke wa kwanza wanasema kuwa mama yao wa kambo alikuwa akawazuia kumtembelea baba yao hospitalini akiwa amelazwa na pia wakatengwa katika mazishi yake.
Amekuwa kwa hospitali karibu mwaka, hatujui sababu yake. Tangu alazwe kwa hospitali hatujaiambiwa sababu yake, alikufa tu. Then kuna huyu bibi aliolewa na babangu, amepanga mazishi akiwa peke yake, hataki kutupia haki yetu. Kama babangu alikuwa na shamba na imeandikwa jina yake, hiyo shamba juu yeye ako na watoto watatu na saidi yetu tuko na watoto watatu, hiyo igawanishwe katikati yao watoto wote wa sita ndio tupate haki yetu.
Kulingana na penye imefika, nimemaliza shule form 4. Kupita nimepita, niko na grade ya kuendelea. Penye naomba ni usaidizi kutoka kwa serikali. Tunaweza saidiwa tuweze kupata haki yetu kutoka kwa mali ya babangu aliyowachapa. Ile mali alitafuta kwa bidii, ndio sisi vijana wake tukuje kujisaidia nayo baadaye, iwapo hii kitu ingetufika.
Kiongozi wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga amemsuta kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kufuatia matamshi yake kwamba hayuko tayari kumuunga mkono kwa mara nyingine kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Odinga amesema haelewi ni kwa nini Kalonzo alisema hayo ili hali yeye hajatangaza nia yake ya kuwania urais mwaka 2022. Odinga aliyasema hayo wakati wa ziara yake katika kaunti ya Mombasa.
Wakati wa siasa, hata msitie wasiwasi, msione watu wanasuasua wanaongea hata ya kitaifa. Let me assure you, let me assure you today, watu wanaongea siasa kubwa za kitaifa, and they believe or think they can disregard some of us, even discount some of us. Let me assure you, ile vumbi ya siasa ambayo hujawahi kuona utaona mwaka wa 2022, my friend. You shall see siasa ambayo hujawahi kufanya nini? Because Kenya is our country. We love our country. We want our country to prosper. We want our country to grow. We want Kenyan people to love one another, help one another, and support one another, not to hate each other because one is successful and one is not.
Wengine wanapiga kelele, wengine wanabweka huko juu, oh, mimi siwezi ku. Nasema mimi ni wananchi. Si mimi niko na wananchi. Mimi ndio niko na wananchi. Mimi nimesema sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bado naanza kutetemeka. Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Sisi tunaangalia kwanza mambo ya BB. Mahakama ilitupeleka BBI kwa half time. Reggae haijasimama, reggae imeenda kwa half time. Sivyo? Sivyo? Endelee siendelee? Endelee siendelee?
Kwingineko, naibu rais William Ruto amesema kuwa panahitajika marekebisho ya sheria ya uchaguzi ili kutoa nafasi kwa Wakenya wengi kugombea nafasi za uongozi. Amesema vikwazo vilivyopo kuwa anayegombea ubunge na pia mwakilishi wadi anatakiwa kuwa na shahada vitawafungia nje watu wengi wenye sifa za uongozi.
To say that MCAs should have the same qualification as members of parliament and the same qualification as members of the executive in in counties, governors, and the same qualification for president is not to be reasonable. And therefore, already Parliament is reconsidering as we talk. Parliament is reconsidering the sections in the Election Act. I think it is section 22. Section 22 of the Elections Act, so that we can remove what the law provides today that, in my opinion, is unreasonable restriction on the way of people, candidates who want to be elected in various offices, so that we can have a reasonable expectation of qualifications of candidates.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali uwezekano wa shule kufunga kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya korona shuleni. Profesa Magoha alizungumza akiwa mjini Thika siku moja tu baada ya shule ya msingi ya Uhuru kaunti ya Nyandarua kufungwa kwa muda baada ya wanafunzi 16 pamoja na walimu wao wanne kuthibitishwa wana virusi vya korona. Aidha, amesema serikali inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi wote wakiwa shuleni.
The government of the Republic of Kenya is doing everything possible to ensure that our children are safe. Even these ones that have left school. Have you seen any without a mask? Look at them very well. Well adorned with masks. There's soap and water. Are we together? We are talking about 14 million children. Why do you want to make noise about 6 of them or 10 who have COVID? This is not an issue at all. And I have continued to encourage His Excellency the President to continue to bite the bullets. You remember the noise you people were making before. If the president was not bold enough to open schools, would these children be lining up here now to get scholarship to go to high school? Which high school?
Kwingineko, naibu mshirikishi wa Kakamega Ngalia Ndaye amezindua operesheni ya kusaka na kuziteketeza mashine za kushiriki michezo ya kamari katika eneo la Kakamega. Ngalia ametoa onyo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, shule za upili na za msingi kuwa watakamatwa ikiwa watapatikana wakishiriki kwenye mchezo wa kamari. Ndaye amesema wengi wa wanafunzi wamepotelea kwenye michezo hiyo hatari ambayo haina leseni, jambo ambalo linarejesha uchumi wa taifa hili nyuma na kuongeza uhalifu. Kwa muda mrefu maafisa wa polisi katika eneo la magharibi wamesutwa kwa kufumbia macho michezo ya kamari kwa muda.
Naendelea kutoa mwito kwa wananchi wote watusaidie ili tuweze kuona kwamba machines kama hizi ambazo zinapoteza vijana wetu kule kwa betting, wengine wanaenda huko na kwa sababu ya kupoteza hela zao kwenye biashara haramu. Kwa leo tumeweza kupata machines 154. Operesheni ilianza asubuhi na itaendelea mpaka hii biashara haramu ikome. Ikipatikana watachukuliwa mashtaka.
Mtazamaji, hicho ni kiduchu tu cha taarifa ambazo tutakuwa tunazipokea hapo baadaye mwendo wa saa 1. Kumbuka kwamba taarifa kamili ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo, naye Mary Atoli ambaye bila shaka atakuwa anakuletea mengi zaidi na wanahabari ambao wameweza kuandaa taarifa maridhawa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sasa mtazamaji, naomba tupate mapumziko mafupi tu, muda si mrefu nikirudi basi tutakuwa tunazungumzia swala la IEBC, mabadiliko mapya ambayo yamekuwepo katika tume hiyo huku ikijitayarisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa mwaka 2022. Ndani ya studio Joseph Kioko, mchanganuzi wa masuala ya siasa, na vilevile tunamtarajia Jack Tuma ambaye aliwahi kuwa kamishna katika tume ya IEBC kuweza kufafanua Kudadavua na kujadili kwa kina kuhusiana na swala hili. Naomba usiondoke, manake tuna mengi ambayo tumekuandalia.